Anajua amtoe mwanae tena wa pekee na anamwelekeza atakapompeleka. Ibrahimu hakuhoji Mungu kwa sababu alijua Mungu ni mtoa wa vyote na kwa Mungu hapana makosa. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akamchukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hayo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho akapaona mahali pale pakali mbali tano. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni hapa ninyi pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Watu wa Mungu unapoitwa wewe uliyeambiwa na Mungu, wanadamu hawawezi kujua unaongea nini. Wanadamu hawawezi. Ndio maana Ibrahimu alibidi amwache Mama Sara akumshirikisha, na baada alipoenda wale vijana ilibidi awache njiani, kwa sababu aliyeitwa ni Ibrahimu, na mwenye imani na Mungu ni Ibrahimu, na mwenye mkataba ni Ibrahimu. Usijidanganye kwamba mke wa komando na yeye komando. Mama Samia ni rais, mke wake mume wake sio rais. Ataamka atasema mimi kama mke mume wa rais nimesema tuseke tai na vifungu barabarani. Huyu. Na unasema mimi ni mke wa mume ndio marafiki kwa wafanyakazi wake. Mama akamwacha ndani akamwambia, Imagine mwanaume ni Msukuma, mwanamke ni Mkuria. Anaita mmoja mmoja. Si mke na mume, si ndugu na mjomba, si baba na nani, kila mtu atavuna nafsi yake. Kwa hiyo kwenye familia anayeitwa ni mmoja mmoja. Atakaitwa mtoto asiitwe baba wala mama. Mtoto tu akaitwa kwenye familia, anatafuta Yesu alipo. Sasa mstari wa 7, Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, akanena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama mtoto, moto uko hapa na kuni zipo, lakini huyo yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka kuteketezwa? Testi inarudia. Testi za mzee Ibrahimu zinaanzia toka Mungu alipoongea naye. Na Mungu, hiyo ilikuwa ni alama 7 ya kwamba katolee mwanaye. Ibrahimu akabeba mtoto. Inakuja ya kumaliza la 7 sasa. Mtoto mwenyewe anamuuliza mwenyewe, baba, kondoo panga naliona kuna naliona. Hivi kondoo yuko wapi? Yule kama kondoo wewe. Hiyo ni test ya form 4 sasa nyingine hapo. Tutafuta kupata nini? Cheo. Ibrahimu akamjibu, hiyo ni form 4. Mwenyezi Mungu atatutwalia kondoo wa kuchinja. Wakasonga mbele. Hapo anakumaliza form 6. Wanaenda wapi? Sasa wengi tunaishia form 6, tunaishia form 5, tunataka mshahara wa degree. Halo? Unanielewa kweli? Unanielewa? Kweli unanielewa?
Nakuelewa baba.
Mtu anaishia anatoboka, anamwambia Mungu atatwalia kondoo wa kuchinja. Majibu yanaitwa maneno ya faraja, lakini kazi ya Mungu itendeke. Mkristo hata kazi ikiwa ngumu, ni sawasawa mimi mnapokuja kwangu kwa challenge za kila aina, moyo mpana, moyo wa tundu, mtume na anakuja mwingine naye daktari akiwa ni bingwa, anakuambia wewe mbuzi mawe ya nani ya immigration kwamba moyo wako ni mpana, na wewe moyo unataka kuchinja kuona. Mkristo au mtumishi wa Yesu anatembea kwa dira, ni rubani wa ndege. Mkristo, mtu wa dini anatembea kwa kupapasa papasa. Tunaenda kwa imani alafu tunafanikiwa. Biblia inasema maombi au tuseme prayer must follow absolute trusting on this prayer. Umepata baba? Yaani iwe 100% ya kuamini unachokisema au unachokiomba. Total commitment of that prayer. Marko ukisoma 21, soma nisaidie.
Uvae viatu na kombati. Anasema chepeo na ngao. Waefeso sura 6. Maana vita ni vya kiroho. Unapokwenda kumhubiri Kristo, kwa stand by, kwa kupokea neno la imani liweze kuilinda imani yako, neno la imani liweze kutetea, kwa sababu unaenda kuwahubiri mbwa mwitu, wachawi, wezi wa kila aina, kwamba Yesu yuko hai. Mkumbuke mtumishi wa Mungu Paulo, baada ya kupigwa mawe, baada ya kushambuliwa, baada ya kufungwa gerezani hata siku moja, kipindi anaua watu wanaomtamka Yesu kwamba yuko hai. Hakuna mstari unasema Paulo alikamatwa alipokuwa anaua watu, bali Paulo alisapotiwa na kushangiliwa kwenda kuua watu wanaokiri kwamba Yesu yuko hai. Ukisoma kuanzia Matendo ya Mitume sura ya 9 kwenda kwa mbele, utaona vifungo, mawe, kuvuliwa uchi, kudhalilishwa kulianza baada ya Paulo kumwona Yesu yuko hai, akaanza kutembea na Yesu kutenda maajabu, ishara, miujiza ambayo na wewe leo unaishuhudia na unaitenda kwa jina la Yesu. Paulo alianza kufungwa na kutupiwa mawe kwa sababu amekiri kwamba Yesu yuko hai. Kwa hiyo watu wa Mungu, mzee Ibrahimu ukiangalia Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," na akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukatoe sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Mmemwona mama yangu yule, sio anatokea wapi? Analia, machozi yanadondoka, ana watoto watatu, wawili. Huyu mama aliyesema mtoto wake mapafu ameshamwambia watoe moja baki na moja, leo anacheka kwa sababu Yesu kashatenda. Ungemwona Ijumaa alikuwa analia. Wote hapa amekuja kwa kesi hizo, mtoto si mama si nini. Sasa Ibrahimu ana mtoto wa uzeeni ni mmoja. Wewe una watatu, una wanne, una saba, lakini hata mmoja hutaki aondoke. Alafu hata mimi sitaki apungua hata mmoja. Hata wewe kweli kweli hivi. Kweli sio kweli na Mungu. Ibrahimu ana mmoja tena wa uzee miaka 90 kwa 100. Mungu anaweza kugusa yule. Maana Kristo lazima akuletee test ambayo utaweza kusheki imani yako kuona umeelekeza wapi. Ukimwona mzee wetu ya Ayubu, Biblia inasema alikuwa ni mcha Mungu kuliko watu wa pale pote. Alikuwa ni mcha Mungu, ni mtu anayenyenyekea mbele za Mungu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na sura ya pili ukisoma. Na kadiri alivyokuwa mwaminifu kwa Mungu, ndivyo testi yake ilikuja kubwa zaidi. Na shida, unapenda wewe testi yako iwe ya muda fulani uliopanga. Mungu ndiye anayepanga itachukua muda gani. Mnakumbuka mtihani wa saba, mwanafunzi akamwambia mwalimu, mtihani unaokuja wa saba huu tupangie muda fulani. Karatasi unakuta imeandika kwamba mtihani huu ni masaa mawili, huu ni nusu saa. Wanaopanga ni baraza la mitihani. Sisi Wakristo, baraza la mitihani iko mbinguni. Mtihani wa form 4, wa form 5, wa degree unapangwa ile testi ni muda gani wanafunzi watakao kufanya. Sasa Mkristo, testi yako hiyo utakapotoka, andaa muujiza wako ndio huo. Mungu ni mwaminifu, anatujua tunaokwenda kwa kumtafuta kwa moyo wote na nguvu zote na roho yote. Lakini Mungu amejaribu kutueleza kwamba tutapita changamoto, tutapita katika moto, tutapita katika maji mengi, tutapita katika vilindi, tutapita katika mishale, katika miiba inatusubiri, lakini yeye ni mwaminifu tena atatoa kwa wale wanaomtumainia na kumwamini. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 10, 12 na 13 inasema, jaribu lililopata ninyi ni lile lililo kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, atatoa na njia ya kutokea. Sasa hiyo mikopo unasema mikopo, si wamenifilisi, si wamefanyaje? Wao walikuwa na akili gani ya kupata hivyo?
Mungu aliyevileta, kama ulivitafuta kwa jina la Yesu, vitakuja kwa jina la Yesu. Tuko pamoja? Mungu anajua malengo yake kwako wewe, anajua. Na hiyo testi ya kuchukua vyote au ya kupoteza nyumba, kupoteza gari, kupoteza nini, umkumbuke baba yetu Ayubu, yeye alipoteza mpaka na watoto wote. Sasa muujiza wako utakujaje? Ni muda ule uko kwenye testi, kinywa chako kinatamka nini? Moyo wako unaamini nini? Unaweza kuvumilia testi, lakini umejaa matusi na manunguniko na kudharau jina la Bwana. Mimi nashangaa nafunga sana, au mimi namtolea Mungu, namtolea Mungu. Sasa uko wapi? Oh, shetani anakuambia yes, yes, tayari. Kweli uko wapi? Uko wapi? Unapomtumikia Mungu, mtumikie Mungu kama baba na mwana. Baba amenunua daftari, akununua. Mwite baba bado. Analipa karo, amelipa, mwite baba bado. Lakini endelea kumkumbusha, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema Isaya 43 mstari wa 26, nikumbushe na tuhojiane niweze kukupa haki yako. Mungu anapenda watu mkumbushe, lakini mkumbushe na wewe umemtendea mangapi mazuri. Umemtendea sio kwa kunungunika na kulalamika. Haleluya. Emmanuel. Ni lazima umalize testi. Lazima uimalize ile testi ile. Mungu hatakubali ufanye testi nusu alafu aanze kudai kwamba pointi zangu umeziiba. Wanafunzi wengi tunapopeleka mashuleni na baba wa kusoma au mama wa kusoma, matokeo yanayokuambia mengine huyajui. Umelipa karo. Kwa kuwa umefeli kwa kwenda kula mtungua, kwa kuwa umefeli kwa kwenda kucheza, anakuhadisia hadithi ambazo huzielewi. Mwalimu amenifanyaga hivi, unajua mwalimu alinibana. Chemistry ilikwenda physics, physics ilienda sio Archimedes principle. Na wewe anapokuambia hujui. Mama ndio maana ikatokea Archimedes principle ikasema Bunsen burner. Kwa Bunsen burner ikaja ikaibiwa. Na wewe kwa hiyo tena shuleni wanakudai 20,000. Lakini walimu hawa, mimi baba ni wezi, mama kweli ni wezi. Bunsen burner waliiba juzi na wakaiba na physics. Sasa inakuwa 50,000, 30, 20. Mimi nakwambia mwanangu, wewe soma, wataona, Mungu atawaona. Kumbe wewe nani mtoto wako hilo hilo. Ndio nakwambia physics imeibiwa na chemistry wamesema tuanze kuiandaa hela. Na wewe walimu wamesema imepotea, wale wanatafuta aliyeiba, akipatikana tunachangia. Sasa wewe unaanza kutukana walimu, Mungu atawalaani. Kumbe unaitukana mtoto wako hiyo hiyo indirect, kwa sababu ndio linalochukua hela. Na unamaliza hamna kazi au nini, unaanza kulalamika. Kumbe wewe mwenyewe ni mlaani. Na yeye anayofanya hajui kama alilaaniwa. Kwa hiyo kinywa cha mtu kinaweza kutoa baraka au laana. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, unapomalizia testi sasa, wewe subiri majibu kutoka Dar es Salaam baraza la mtihani. Na ukishamaliza baraza la mtihani, sasa wewe subiri Mama Samia akitikisa ajira. Tuna watoto hapo wa miaka 7, 10, 8. Lakini nacheka tena, unasikia mtu anamwambia baba yangu Erasi, Aines anamwambia kuna inter Dodoma. Erasi anamwambia, mama mimi nafikiri nende nijaribishe, anatoa 20 nauli na laki. Anapigwa chini, anamwambia imetokea Iringa tena. Anakwenda interview. Na sasa hivi nasikia kuna chama cha kukusanya madokumenti yote, mtakuwa mnaambiwa huyu amepita, huyu hakupita. Sasa ndivyo tulivyo na sisi mbele za mwana wa Daudi Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe fanya mema, tenda mema, mpira mwachie yeye ndio refa. Ugonjwa wako, changamoto yako, sukosuko yako. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Sasa mimi pamoja na kwamba naumwa kifua, lakini Mungu aliyetenda hii ataniponya kwa wakati wake. Pamoja na mguu nauma bado, lakini Mungu aliyegeuza hii mimba, muujiza usiwahi kuiona, na mguu wangu utapona kwa jina la Yesu. Ukiangalia Mwanzo sura ya 10 na ya 22, Mungu akatiza ile jaribu. Jaribu mwanadamu anataka likatizwe, asimalizie jaribu lake, Ameshaanza kudai mshahara. Yuko form 5 anaenda 6, ameshaanza kudai mshahara kwamba alipwe. Mwanadamu, jaribu lilo nalo lile ndio linalopaswa kukuonyesha baraka yako itakujaje. Ukiwauliza wanajeshi, mapolisi, sijui nini, kadri unavyokuwa unakwenda kupanda cheo ndivyo unavyoenda kozi. Kama ni kozi ya komando inakuwa tofauti na kozi ya kwenda kuchukua utrafiki. Kwa sababu wewe utakuwa unafanya hivi, wewe paki hapo, indicator kwa wapi? Hebu soma kitabu cha Mwanzo sura ya 12, tuanzie mstari wa kwanza. Saba ni wafalme wa giza, ijapokuwa wanaimba, wanakesha, wanapanda kwenye milima. Watatu ni wa Yesu. Kwa hiyo kwenye kutangaza kama redio ya Yesu, unatangaza Yesu au TV ya Yesu, unaonyesha kwenye YouTube, mama angalia Chamwino, angalia Mungu anayefanya kazi ya kwetu. Si kwamba kuchukua anaangalia pale amekubalia. Pull up your socks. Kumuonyesha yale unajua Chamwino usiku, you must answer the questions. Anarudi kwenye chama kuwaeleza wakina Nyanya, wakina Erasi, wakina Elisha kwamba Bwana, kuna lipumbavu limeweza kuonyesha ukweli. Ni sawa sawa unakuta mtu anauza dhahabu feki, wewe ukafika pale unauza original.